Tumekuwa na taifa ambalo vijana wamekuja kuitwa vijana wa hovyo, na wakati wanategemewa kujenga taifa la kesho. Kwa hapa nimekuja na mambo matatu makubwa ambayo ni lazima haya mambo yajadiliwe kitaifa na yaweze kuenda kupandikizwa kwa vijana. Jambo la kwanza ni kuendekeza njaa. Kuendekeza njaa kumevua utu wa vijana na mpaka sasa tumekuwa na jina maarufu la mtu anaitwa chawa. Chawa ni watu ambao sasa wamekuja wenyewe kazi yao ni kusifia tu mtu mwingine ili apate kula. Hii ni njaa. Lakini pia njaa imeenda mbali zaidi hata kwa baadhi ya viongozi. Wamekuwa wakienda kuriski maisha ya taifa. Njaa hii imeliweka taifa pabaya sana. Vijana wamefika sehemu inaitwa makalai. Hii ni product ya njaa. Sasa tukiendekeza njaa, maanake ni kwamba kesho ya taifa letu itakuwa ni mbaya sana. Kwa hiyo niombe sana jamii na niitake sana jamii, njaa isiwe kipaumbele cha watoto wetu kuuza utu wao. Jambo la pili ni kuendekeza tamaa. Tukiongelea matokeo ambayo tunaona kwa vijana, ambao pia nimeongelea kwenye njaa, lakini pia kwenye tamaa yanaonekana. Watu sasa hivi hawataki kufanya kazi. Hata maandiko wameenda kinyume pia na maandiko, kama watakayefanya kazi ndo wale. Sasa hivi watu wamekuwa na tamaa ya vitu vikubwa kwa kutumia njia nyepesi. Watu wamehalalisha mpaka hii kudanga, mtu anasema mimi nadanga hii nipate hela, na amekuwa role model wa wasichana wengi sana mitandaoni. Sasa namna hii ya taifa ambalo vijana wanaweka tamaa mbele, au watu ambao tunategemea kesho wanaweka tamaa mbele, ni kuhakikishia kabisa kwamba hii nchi wataiuza, kwa sababu vijana hawa ndio watakaa kwenye position. Anapokaa kwenye position, lakini yeye tamaa ndio iko mbele, maana yake alishindwa kuicontrol toka akiwa mdogo. Sasa anaenda kukaa kwenye position, maana yake ni atakuwa anataka iwe kutoa kitu apate kitu kwa urahisi, kwa sababu ndivyo ambavyo moyo wake unamtuma. Watoto wengi wametoka mikoani wamekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kusoma vyuo. Tunakutana nao sana humu katika mazingira hatarishi. Wengine wameenda mpaka hata kwenye kujiuza. Vijana wadogo wanajiuza, wanakuta kwenye kumbi za starehe kubwa, kwa sababu kuna maisha fulani anayataka ambayo hajayafikia, lakini tamaa ya kupata vitu vizuri haijaishia tu hapo. Imekuja kutengenezea vijana ambao sasa hivi kumeongezeka vijana ambao ni mashoga wengi sana. Ni swala hili linatakiwa lizungumziwe, na tumeanza kulizungumzia mashuleni kwa vijana wa kiume, wapunguze tamaa. Tamaa ndizo zinawafanya vijana wajikuta kwenye kundi hili la mashoga ambao limekuja kuwa ni janga kubwa. Kwa tamaa imechukua nafasi kubwa sana katika kutuharibia vijana wetu wa kiume. Jambo la tatu na la mwisho ni ujinga, mtu kukosa maarifa. Hii tu nielekeze moja kwa moja kwa jinsi gani watu wanavyotumika au watu walivyopotea kulingana na kuongezeka kwa madhehebu mengi sana hapa nchini kwetu. Na hii ni kwa sababu tu ya ujinga. Watu hawako tayari kutafuta uhalisia wa maandiko yanasemaje. Wanachotwa, akisikia nabii sehemu fulani ameenda, akisikia mganga sehemu fulani ameenda, akisikia sijui kuna mahali wanatoa msaada fulani yeye kafika. Na hii ni kwa sababu tu ya ujinga wetu tuliokuwa nao. Ujinga wa kutafuta maarifa sahihi, ujinga wa kutafuta hekima sahihi katika jambo fulani ambalo tunataka tulifanye au tunataka kulifikia. Huu ujinga ndio umekuwa kama kivutio cha viongozi wengi kutumia ujinga wetu kwenda kututawala. Huu ujinga umetumika pia kuwanufaisha watu mbalimbali ambao wanajiita watumishi wa kiroho, kwa sababu wamejua tu kwamba kuna watu mahali hawana ufahamu wa kitu fulani, kwa wenyewe wanaleta ufahamu kinyume na hiyo na kuwapoteza watu na kuondoa kabisa watu kwenye mwelekeo. Huu ni ujinga. Tulisikia nchi jirani Kenya, kuna watu walifungiwa mahali kwamba wafunge wakimsubiri Yesu aje mpaka atakapokufa ili waende wakamuone Yesu. Sasa unaweza ukajiuliza walikuwa wamerogwa? Hapana, ni ujinga, ni kwa sababu tu kuna maarifa fulani wameyakosa au kuna taarifa fulani hawana. Basi huyu mtu akatumia hiyo fursa ya ujinga wao kwenda kuwa manipulate, akatumia hisia zao za kumtafuta Mungu kwenda kuwa manipulate, akaenda kuweka disaster katika maisha. Sasa haya yamekuwa yakisemwa sana, lakini kumbe chimbuko kubwa ni ujinga. Tujaribu kuelimisha vijana, tujaribu kuelimisha watoto wetu sana, na kwa kuwajaza maarifa na kuwafungulia dunia ya kupata maarifa sahihi, na tusiwanyime maarifa pale ambako tunatakiwa kuwaambia kwa gezo kwamba cha usiri. Dunia sasa hivi haina siri, basi tuwe wazi katika kuandaa vijana hao ili kuepusha na mambo haya matatu hatarishi kwa taifa. Mimi ni Teacher Gonza, karibu tena.